Madam. Madam. Leo umevaa nguo nyeusi, yani nilikuwa nadhani ni makaa kubwa. Karibu nikupepete.
Ha?
Naona unatumia makasi. Hivyo ndio wewe una cut off wanaume.
Kwani leo huna kazi?
Sasa hizi miwani unatoa nyeusi, unavaa ndo usione wenzako wakiendelea huku ama? Ndio tuendelee. Sasa nilikuwa nataka kukuuliza nikasahau. Sema sahau.
Sahau.
Unajua nilikuwa nikuulize nini?
Hapana.
Sema ah.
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 Achana nayo. Sasa kuna kijana alipita hapa mfupi kama weekend.
Ah. Uh-huh.
Nikajiuliza huyu ni nani? Lakini sikuwa na loan. Ndio nikaona amefungua mlango yako akaingia. Huyo ndio boyfriend wako. Uliamua maisha yako ni vitu vifupi tu, si ndio?
Aki jameni.
Madam, sina ubaya. Nikuuliza tu. Njoo niliona ni kafupi, kanono, alafu anavaa kiatu kubwa madam. Nikakaa hivi nikajiuliza kwani Goliath ako na descendants huku?
Auta trash talk chali yangu.
Oh, ni chali yako.
Ha.
Sasa sikiza. Madam, wewe ni mfupi. Alafu una date kamtu kafupi. Na unataka relationship yako iende mbali. Unataka relationship yako ikuwe ndefu. Unajua hamsikizangi. Njua tunawafunza hizi vitu. Na hamshikangi moral lesson. Njuu sasa ukiwa mtu mfupi unafaa kudate mtu mrefu. Ndio maana kwa hii plot kila mtu ananiambia nimfixie bulb na wataki niwafix. Sasa madam, acha nikwambie. Unaona huyo bwana wako? Na ngoja tu ukiacha uniambie.
Usijaribu kuongea vibaya.
Madam, siongei mbaya. Kwani hata ni mbaya kuongea ukweli?
Unajiona mrefu.
Ah, boss ni aji.
Poa sana.
Ndio nilikuwa nauliza bibi yako anaona aje history ya corruption Kenya.
Babe, umemaliza kuosha vyombo?
Eh, nimemaliza.
Ah.
Ala, mwanaume mzima unaosha vyombo?
Ni zako.
Mhm.
Eh, endeni tu.
Hebu tuende tukabuy mboga tukuje kukula ugali.
Mwanaume ameoshwa akili mpaka anaosha vyombo. Na venye ni weusi. Oh, akizaa mtoto mweupe corruption inaisha.